Umesema nashikwa na wawili, si ni kweli?
Wawili.
Haya, kama nashikwa na wawili, ushaisikia nduru huko kwa nyumba?
Sasa mzae,
Wewe ushaisikia?
Mzae.
wewe huwezi pigishana nduru.
Hapana, ushaisikia nduru?
Wewe ni wakupapaswa tu. Wewe bora umeona tu. Unajua wewe unataka tu kuona ma fine girls.
Sema ukweli kama na
Mpana tu simu.
Let me check. Give her the phone.
Hapana, sipeani simu mimi.
Give her the phone. Give me that phone.
No, hapana.
Nipe simu. Ai. See now, bwana, I'm happy nimekuja, usiniharibu roho tafadhali peana simu.
Siwezi kuharibu.
Basi peana simu, I be okay.
Nitakupea tukiwa kwa nyumba.
No.
Leo wana wa nguvu na habari tunajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu unanifanya najihisi mtamu. By the way, nilivyowaambia kuwa mimi nitatia bidii zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh, fresh barida. Na by the way, kwa kweli mimi natia bidii zaidi because unajua pia nikiachia mambo njiani haitakuwa vizuri, na mambo mengine naona kabisa naendelea kuchipuka na ni kitu ambacho kwa kweli nashangaa kwa nini, lakini pia ni hali ya maisha because unajua bila hivyo mambo haitakuwa vizuri. So niko hapa tena na Voke. Voke mwenyewe alikuwa hataki sana maneno ya kina Adelbert because alisikia kama kuna askari nini nini, lakini pia nimemwambia it's not a must tumia mambo ya askari. Pia mimi niko hapa kwa faida ya kila mtu na kila mtu apate ukweli wake na mambo yawe sawa. Pia mzee kwa kweli niliona kabisa amekuwa kwenye changamoto zake, mtoto wake amekasirika sana na kando hivyo anamsukuma, anataka kumnyonga nyonga, vitu ambavyo kwa kweli sikupenda. As much as pia mtu ana hasira na kando na hivyo hauwezi kuwa unashika mzazi kiasi hicho, lakini tufanyeje sasa? Ndio maisha tunayoishi na hasira pia ni kitu kibaya sana. So niko hapa mzee, na mzee kwa kweli uniambia niite huyu kijana tuweze ku clarify kila kitu. Na kuniambia nisi shoot kwa camera, but nikamwambia of course because I started this from the one kushoot kwenye kamera ni nini, na kwa faida ya mafans wangu ambao wanaonipenda sana. By the way, thank you sana kwa upendo wenu, na asante sana kwa subscription, na asante sana kwa like, na asante sana kwa kuja kila siku kuwatch video zangu. Ni kitu ambacho kwa kweli I don't take it for granted, na wapenda sana. Zidi kusubscribe angalau tupande juu zaidi. So ndio hivyo nikamwambia haitowezekana kutofanya nje chini ya kamera, haitowezekana kufanya nje ya kamera because kwa faida yenu, si ndio? So niko na babake Adelbert na Kevo. Tunataka kujua mbivu na mbichi because mimi I always try my level best kuhakikisha kuwa kila mtu nimempa nafasi ya kuongea ili iwe isije kawa ndio hivyo, yule alisema ikawa ndio hivyo, sipendi. So mzee, shikamoo tena.
Marhaba.
Ya, pole kwa yaliyotendeka na pole kwa umesukuma sukuma, mambo yamekuwa mengi sana kwa kweli, kitu ambacho kwa kweli pia mimi sijapenda, lakini pia ukweli ndio tunataka, si ndio?
Ndio. Naelewa. So Voke, nimeambiwa vile yale maneno umeongea.
Bro, tafadhali simpe nafasi aweze kuongea. Voke, so, si anakuitaka tu Voke kila
Unajua umzae alinibeba ndogo jo.
Sikia, sikia.
Umzae buda tulia. Ati alinichuja mboka.
Hata uta sikiza, sikiza, sikiza kijana.
Akadhani ati yeye ndio buda.
Hata utakuja acha kulipa mzee, hata wewe utakuwa mzee.
Hapa na siku kwako. Hapa. Haya.
Hata wewe utakuwa mzee.
Haina ngori lakini si leo.
Lakini nakwambia yale maneno umeongea yote nimeyaelewa.
Hai.
Na nimeambiwa yote yote yale umeongea.
Si ni ukweli.
Unadanganya kijana yangu, yani kwani unafikiri mimi uzee wangu ni wa kudanganyana?
Mzee umekuwa ukikula pesa ya kijana.
Mimi hata nikikula pesa kwani ni yako, ni ya kijana yangu?
Asi yangu, si ni pesa yake. Si unaona amekula. Imagine amekaa huko miaka 10 akikutumianga pesa.
Shida yako ni gani? No.
Wewe unakula pesa.
Shida yako ni gani?
Imagine huyu mzae, buda, unatembea huku na wasichana wadogo.
Shida yako ni gani? No, no, no. Nakuulizaje?
Ngoja ngoja bro.
Shida yako ni gani?
So mzee, ni ukweli because anasema unatembea na vijana wasichana wadogo.
Wasichana wadogo, majenzi.
Ndugu, wacha nikwambie, wacha nikwambie. Hata paka mzee kunywa maziwa. Unanielewa? Hata paka mzee kunywa nini?
Maziwa.
Maziwa. So vile ananiona asinifikirie.
Lakini umekunywa maziwa mala.
Ajue mimi ni wa
Wa zamani.
mimi ni chuma zamani ndugu yangu, wacha nikwambie.
Haina mambo, haina mambo buda.
Lakini usija kuleta yale maneno unaleta hapa ya kunichongoa chongoa.
Lakini kusema ukweli, hii ni ukweli. Mimi siwezi danganya. Mimi nimeitiwa hapa niseme ukweli.
Wewe una msichana wako nilichukua.
Nani?
Wewe.
Hapana.
Ah ah. Ah ah.
Si msichana wangu, si msichana wangu.
We ah ah. Hawa wasichana unasikia unasema niko na wao. Wametoka wapi?
Si wewe ndio unawaleta. Uko na pesa, pesa ni ya kijana wako.
Una wako nimechukua.
Unakula pesa.
Come on. Una wako nimechukua.
Buda, usini point manze, nitakurukia.
Nani?
Ah, tafadhali bro, tafadhali.
Haya.
Nani?
Huyu buda nadhani mimi ni mchezo. Mimi wewe.
Nani? Ah.
Haya, mzae.
Tafadhali bro, tafadhali.
Hey. Hata wewe.
Kwani kesho?
Tafadhali.
Jebu jaribu.
Ubuda, ubuda anafaa kuwa ako huko na mama yule kijana.
Ajaribu. Ongea ukweli na useme vile, ongea ukweli.
Niseme nini?
So nikuulize, ngoja dad, nikuulize kitu.
Ongea ukweli.
We mwenyewe umekiri kabisa, umesema kuwa una watoto wadogo, we ni mzee lakini paka mzee anakulaga anakunywa maziwa. Ni kweli mzee?
Hata babu yangu mimi, babu yangu mke wake wa mwisho Nilika na dada yangu ule mdogo.
So what exactly do you mean that?
Na nasema hata mimi kama hata nikiwa mtoto msichana mdogo, kwani kuna shida gani? Babu yangu kama ali
Simuona ni ukweli. Simuona ni ukweli. Amekubali.
No.
Ni ukweli.
Lakini sio vile ulikuwa unasema.
Ni hivyo. Hivyo nilikuwa nasema.
Ni msichana gani nilikuwa naye?
Ai, wasichana ni wengi.
Mbona hujamleta?
Sasa mimi nitaanza kufuata wasichana wako. Nianze kuwafuatia nini na wewe ndio umefika bei?
Unajuaje kama ni watoto wangu?
Watoto wa gani? Watoto wanaingia uingie na mtoto usiku atoke asubuhi. Kwani mtoto ni mtoto wa nani?
Unajuaje kama ni
So alikuwa anaingia usiku anatoka asubuhi.
Mzee usinipime.
Mimi watoto wako huwezi kaa na wao nyumba moja.
Eh.
Ah, kuna huwezi kuwa na watoto wengi hivyo. Kwani mimi najua kama ni mbegu yako ni ama brown skin.
Unaweza unawajua watoto wangu wote?
Mimi sijui watoto wako, mimi najua watoto wako.
Wewe unawafahamu. Alafu
Mimi mtoto wako mwenye najua ni huyu kiongozi huyu hapa. Hata tumeongea naye vizuri.
huyu kinyangarika mnakuja kuongea naye hapa maneno yangu.
Ah, top shot alo. Huyu sasa ndio Morio ya kunyonge, hata anafaa kukupiga hiyo kipara ndio ushike adabu.
Huyu wewe unanifanya mpaka ananinyonga. Wewe. Lakini
Ama nikurukia? Ni wewe.
Ah, tafadhali, tafadhali bro.
yani unajua msipoheshimu miaka yangu.
Wacha hasira tafadhali. Punguza hasira bro.
Nani?
Msipoheshimu miaka yangu.
Huyu mzae.
Mtaenda mapema. Mtaenda mapema.
Haina ngori.
Na mimi hiyo maneno yote,
Kuenda hakuna mwenye hatukai sana. Hii dunia ati kuenda. Kwani ai.
hebu sikiza. Hiyo maneno yote umesema,
Ni ukwe. Umesikia amesema paka anakunywa maziwa?
Nimecancel. Hiyo maneno yote amesema.
Umesikia?
So mzee nikuulize, you are joking ukisema kuwa wewe ni paka the same way unajipatia example ya kuwa paka mzee ambaye bado anakunywa maziwa.
Ai.
So unamaanisha kuwa bado hata ukiwa na yule mwanamke ambaye ni rika ya chini bado haina shida.
Haina shida. Haina shida sababu mimi
Then why exactly mbona ulikuwa unakataa basi ukiwa na mtoto wako?
kitu ambacho sikufanya vile anataka kusema, unajua anaweza kuwa ameongelea maneno mengine na huku chini chini ya kusema ati oh, ati si unasikia vile anasema ati nilikuwa nawachukua tunaenda tunalala nao kwa nyumba.
Maneno ni mengi. Hata kwanza sijui bado ulipita na madam. Sijui unataka mtoto wa kwanza mzae, hata nikuulize kuna kitu fulani hapa.
Hebu elezea vizuri.
Unajua huyu madam
Ulielezea vizuri. Kuingia kwa nyumba tunaweza kuwa tuliingia kwa mlango, si ni kweli?
Kwa mlango gani?
Ya nyumba.
Unakujaga ukiwa umelewa, hata unaenda hivi.
Sasa, nauliza hivi,
Akona wasupa akona wawili, mmoja hii sande hii mkono ingine, mwingine hii pande ingine.
hebu sikiza. Hebu sikiza nikuulize, tukiingia kwa mlango ya nyumba hivi, si tumeingia ndani?
Tumeingia.
Na mlango tumefunga ama tunawachanga wazi?
Si mnafunga.
Haya, tukifunga mlango, unajuaje kunaendelea nini huko ndani?
Kwani anaweza jua?
Hata kama mimi ni wazimu.
Hii ni
Umesema nashikwa na wawili, si ni kweli?
Wawili.
Haya, kama nashikwa na wawili, ushaisikia nduru huko kwa nyumba?
Sasa
Mzae.
Ushaisikia?
mzae wewe huwezi pigishana nduru.
Hapana, ushaisikia nduru?
Wewe ni wakupapaswa tu. Wewe bora umeona tu. Unajua wewe unataka tu kuona ma fine girls, ma fine thighs.
Sema ukweli. Kama nauliza, ulijuaje?
Mzae ni wa mapaja. Akiona tu mapaja wanamzungushia zungushia, wanamrombosea rombosea hapo.
Sikiza. Wewe sema ukweli. Sikiza nikuulize.
Mzae hata si kugodha.
Sikiza nikuulize
Huyu akipewa anazima. Ai.
Sikiza nikuulize. Kama hujaisikia nduru kwa nyumba, Sikia, tumeingia kwa nyumba, si ndio?
Nduru ya nini? Kwani wewe umeleta mtu wa kupiga nduru?
Mlango tumefunga. Ni kweli? Haya. Ushasikia watu tukibishana huko ama tukinongonezana huko kwa nyumba?
Mzee, wale ni watu wanajua shughuli wanakuja kufanya.
Kwani
Si ushawalipa huko kwa umewatoa?
hata wao ni wazimu?
Hakuna wazimu, wewe ndio wazimu kwa sababu wewe una deal na watoto wadogo na hutaki uambiliki.
Hata haieleweki kabisa. Huyu kijana vile amesema, unajua ni uongo.
So nikuulize, Voke, nikuulize. You know, mimi nataka ukweli. Na sitaki mchezo. I just want something serious.
Hakuna mchezo.
You get my point? Na mzae tafadhali, unajua pia singetaka kitu ifike level ambayo labda mnakosana kama familia. Voke pia hata kama mlimshusha kazi, huenda bado mnamhitaji kesho, si ndio? So mimi nataka tuweze kufuata utaratibu na tuweze kufanya hiki kitu kwa uzuri. Because unajua mimi sifanyi kukukosanisha. Mimi nahitaji ndoa ya Adelbert na yule mpenzi wake bado izidi kudumu. Na pia mahusiano ya wewe na mtoto wako bado izidi kubaki pale pale. Na pia Voke kuna uwezekano ye mwenyewe atakuja kukusaidia kwa njia moja ama nyingine. That's why mimi najaribu kupigania kila jambo ili iweze kuwa kwa utaratibu na kwa uzuri. Sawa. Dad, mara ya kwanza tulipokutana na Adelbert, wewe ulisema kabisa hakuna wanawake ambao ushaikuja nao kwa nyumba. Mbona basi ulikuwa unadanganya na kwa kweli sasa hivi umekiri kuwa unakuja nao?
Unajua wale wanawake huwa amemwambia nilikuwa nakuja na wao. Sijui ni wanawake gani. Sinasikia sasa anasema ni na watoto wangu.
So ulikuwa unakuja na wao? Ni watoto wako?
Sio ati ni watu wa kutoka na huko. Hao wengine anasema sijui ni watu gani.
Mbona basi ulikuwa unakataa ati hujai kuja na mwanamke yote?
Kitu nilikuwa nasema tuelewane kabisa. Mimi sikuwa na mwanamke watu wa kuja kutongoza. Hapana. Ni mwanamke ni wasichana wangu wanakuja kuona mali ya ndugu yao. Na tunatoka tunaenda na wao.
Na sio kila siku tulikuwa tunakuja na wao. Sasa ile maneno huyu amekuja naye ni maneno mengine ya kando. Kwa sababu yeye anasema tu kila siku, kila siku. Ni kila siku, siku ngapi?
Siku zote.
So who is Jonathan? Sasa nataka kujua kweli because Jonathan umemkataa sana, umemkataa kwa muda sana. Mimi nauliza kabisa, who is Jonathan? Because unajua pia mimi nataka nijue.
Jonathan, kusema ukweli Jonathan, mzee anajua Jonathan ni nani. Hata kusema ukweli haezi kata.
Mimi simjui kabisa kabisa.
Anajua Jonathan ni nani. Mzee anajua Jonathan ni mpenzi wa ule madam.
Kama
Huo ndo mimi nimekuwa nikijua. Before ule jamaa, ule bazenga ku, mimi nimekuwa nikijua Jonathan ndio.
madamu gani? Basi wewe na huyu Jonathan mnajuana. Kwa hivyo huyu Voke, huyu ndiye anajua Jonathan.
Wewe ndo unajua, mzee wewe ndo unajua Jonathan.
Na Jonathan anakujanga wakati mimi siko. Unaona?
Ai. Mzee hadi unakujanga na Jonathan.
Kwa sababu mimi simjui. Mimi
Jonathan ni mori wa huyu jamaa.
simjui.
Wanajuana. Huyu mzee ni muongo.
Simjui. Hiyo ni kuniwekelea.
Si unaona amekataa? Hakuna kuwekelea. Huyu mzee hakuna kitu anasema ukweli.
Hiyo ni kuniwekelea kabisa.
Hata ukimwangalia hivi anakaa tu muongo.
Mimi mtu Mungu anajulikananga na nini?
Hai. Ubuda. Sina wewe.
Na mvi.
Hakuna movie. Maneno.
Maneno.
Maneno. Maneno yako haiendi straight.
Maneno gani ya kujuli?
Unasema unaletanga wasichana, uleti wasichana.
Sasa maneno straight ni gani?
Sio
Hebu ajaribu kuelezea. Tuelezee maneno straight inakuanga aje?
mzee kunishika. Hapa ni nje, usinishike.
Nakuuliza maneno straight inakuanga aje?
Tafadhali acha hasira bro, punguza hasira tafadhali.
Unajua nashindwa.
Unajua hata zangu zinaweza panda.
Mbona zipande
Kwani
Tafadhali.
tupatane huko juu.
Unajua tumeagree tuweze
Hai.
sikia.
kuongea kwa utaratibu.
Zipande mzae.
Sikia, sikia.
Haya.
Sikia.
Mzae, mimi ni ukweli nasema hapa na nasema ni mauongo.
Sikia, sikia. Sikia, sikia. Sikia.
Niambie.
Ongea ukweli kabisa.
Ukweli ni wewe.
Huyu Jonathan unasema Jonathan. Na ni wewe ulitoka na hiyo maneno ya Jonathan. Sawa, mimi simjui.
Jonathan mimi namjua. Na wewe unamjua.
Hata huyu kijana wangu wakati alikuja, kijana wangu aliniambia.
Na wewe unamjua vizuri.
Alielezewa kwa ati kuna Jonathan anakujanga.
Iko Jonathan.
Na wewe ndio unajua Jonathan.
Haina mambo. Basi kama unataka tuende tutafute Jonathan, tutamtafuta.
Kama unasema
So by the way nikuuliza kitu moja okay, because the first time ulikataa ukasema kuwa it was a mistaken identity. Unajua pia nataka kusema hili jambo kwa kila mtu, kwa mzae na pia the same way nilizungumza kwa Adelbert. Mbona ulikuwa unasema mistaken identity wakati mlikuwa na mzae na bado na madam?
Kuna mzee hapo alikuwa anakasirika. Sijui alikuwa huko unaona alikuwa akanipatia hata time ya kubonga na bado nilikuwa nimekasirika. Si mbona niseme ukweli na wamekatalia pesa yangu? Huyu mzee anajua Jonathan ni nani kusema ukweli. Unaona?
so inamaanisha alianza kutokea kuongea uongo kutoka
Anajua. Hakuna uongo.
mwanzo.
Mimi nasimama hata nikipewa Biblia mimi.
Kwa sababu sikia, wakati hata Biblia imesema na watu wengi.
I swear. Na swear na jina ya nani? Hakuna, achana.
Biblia imesema na watu wengi.
Mzee mimi si muongo.
Na bado ya.
Mimi sijai kuwa muongo. Sisi vijana wa huku kwa streets, sisi waongo.
Voke.
Sisi tunajua, sisi tuko straight kama kitu.
Usiwe kama mwanasiasa.
Mwanasiasa mgani? Wewe ndo uko na za wanasiasa.
Wanasiasa wanachukuanga Biblia hivi, itakuwa nitafanya
Yeah.
Na ni uongo tupu.
na uongo mtupu. Hata wewe ukipatiwa saa hii hakuna kitu utasema ukweli, sababu umezoea uongo kutoka mwanzo.
Basi fanya hivi. Juu unajua ule mkuu alisema anataka kwenda koti.
Mbona unadanganya?
Mimi niko sawa kuwa witness wake. Nimejitolea kuwa witness, unaona? Juu sitaki ujinga. Mimi hata ili ushikwe. Wewe mzae wewe ni ufala sana.
Wacha hata nikishikwa, kwani nikishikwa wewe ndio nataka
Mzae anaweza kurukia.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Hai.
nione.
Tafadhali.
We, na uongeleshe huyo mzae na aache ujinga.
Nataka nione.
Kazi, mzae nini?
Usitusi mzae bro.
Anafaa kukula mabare.
Nataka nione, nataka nione vile utafanya.
Tafadhali.
Nataka nione vile utafanya. Enda usimame kotini.
Tunaenda kusimama na Adelbert.
Twende, twende.
So mimi huyu mzae lazima afungwe.
Twende.
Imagine miaka 10 kijana wako anakutumia pesa ni mavidoshodosho.
Nitakuacha huko.
Ati mzae yako na vitosho tu.
Nitakuacha huko. Nitakuacha huko.
Wewe mzae wewe.
Nitakuacha huko.
Na msinifuate fuate pia nyinyi.
Nitakuacha huko.
Bro, mimi sina shida. I just wanted clarifications. Mzae. So hizi zote anazungumza ni ukweli?
Wewe mzae wewe.
Ni uongo mtupu. Uongo mtupu. Si unasikia kutoka mwanzo alianza kuongea uongo. Halafu ananisingizia maneno hapa. Sikuwa na vindoshondosho sijui nini.
So hizo vitu ni uongo.
Hizo ni vitu za uongo. Nini hizo kwanza anasema vindoshondosho, vindoshondosho. Vindoshondosho ni nini? Hiyo anasema vindoshondosho. Si unaona mtu wa uongo? Anajaribu kuwekelea ingine juu ya ingine hivi hivi hivi. Mambo yani ananizingira tu na maneno ambayo haina.
So unapenda mtoto wako?
Kabisa.
We?
Kabisa.
Wa? Bye.